Rushwa imeleta madhara makubwa sana katika nchi yetu, ni makubwa mno. Hii nchi haikutakiwa kuwa maskini, lakini madhara ya rushwa yameleta madhara makubwa.
Naam, hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kama ilivyo ada desturi, mimi ni Simon Mzwanda kutoka hapa jijini London nchini Uingereza. Leo ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2019, nataka tuangazie matukio ambayo yameshika kasi katika vyombo vya kijamii, katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vingi vya habari, na huku wanaharakati kama ilivyo ada na desturi yao hawakuwa nyuma katika kuzungumzia baadhi ya mambo. Nalo kwa kuanza tu ni swala la mheshimiwa mkuu wa mkoa kutoka katika mkoa wa Mbeya, namzungumzia ndugu Chalamila, kwa tukio lake kubwa la kishujaa la kuwachapa watoto bakora watoto ambao wameonekana zile simu walizokuwa wakitumia kwa namna moja au nyingine zilishiriki katika kufanya mawasiliano katika kuhujumu swala zima la miundombinu ya shule pamoja na kuchoma mabweni. Na hapo ndipo ambapo mkuu wa mkoa huyu wa Mbeya aliamua kuchukua hatua ambazo aliona kwamba ni hatua stahiki. Lakini baada ya hatua hizo ni kwamba watu mbalimbali waliibuka, ilikuwa ni kama mada ambayo ilichukua nafasi wiki nzima. Mimi ninachotaka kusema tu kama TanAfrica, kila wakati ama kila maeneo yanakuwa na taratibu na tamaduni zake. Ziko taratibu na tamaduni za kuiga na ziko zingine si za kuiga, ni za kutazama na kuziacha. Mfano, nchi za Ulaya, sawa, wao wana taratibu zao. Kwa mfano, katika taifa la Uingereza, serikali ndio ina mamlaka na mtoto. Wameondoa nguvu kwa mzazi, na kinachotokea, mimi nadhani mkipata wazazi wale ambao wamepata watoto wao wamekutwa na shida, ni kwa sababu tu wazazi walifungwa mikono nyuma wasiweze kuparticipate katika kuwasaidia watoto wao. Madhara yake ni makubwa, tunayaona sisi. Mtoto kuanzia umri wa miaka 15 anaanza kufanya matukio ya ajabu, na hakuna mtu yoyote, hata kuanza mtoto wa miaka 5, matukio ni ya ajabu, si shule wala si mzazi anayeweza kumwambia chochote. Sasa huo ni utamaduni wao waliojiwekea. Tanzania tuna utamaduni wetu. Naomba wale wanaharakati ambao wanapewa fedha na wahisani kutuletea tamaduni za kigeni katika taifa la Tanzania wakome na waache mara moja. Acha tuendelee na utamaduni wetu tulio nao. Tukio jingine la pili ni kuhusiana na sakata la ubadhirifu wa fedha ambalo Mheshimiwa Bashe aliligundua. Takriban shilingi bilioni 10 iliyokuwa imetolewa na serikali kwa ajili ya kutaka kuwasaidia wakulima baada ya serikali kutangaza kununua korosho zile za wakulima. Hali serikali ikitaka fedha zile zisaidie kutoa ile salfa ambayo ingeweza kuwasaidia wakulima kujiandaa na msimu ujao kwa ajili ya kupanda zao la korosho. Na akajiingiza bwana mmoja hapa ambaye yuko na influence na baadhi ya viongozi wa serikali katika idara hiyo. Yeye akapewa shilingi bilioni 4, alikadhalika bilioni 10 zile zilitolewa na serikali zisifike zinapotakiwa. Na sasa ubadhirifu huu bwana Bashe aliubaini na alitoa agizo la kurudishwa kwa zile fedha, na akataka pia hiyo kampuni inayojulikana kwa jina la Bajuta ichunguzwe. Je, Mheshimiwa Bashe, tunayo majibu ama bado? Bilioni ile ya mabilioni yetu yamerudishwa ama bado? Tunakuamini, tunaamini kwamba unaendelea kufanya kazi nzuri. Hii ndio serikali ambayo Watanzania wanaitaka. Kitu kingine cha nne ambacho kimeshika, kitu cha tatu ambacho kimeshika nafasi kubwa ni kuhusiana na uwajibikaji wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, hasa kwa kufuatilia fedha zinazokwenda kutimiza miradi yote ya serikali katika maeneo mbalimbali. Waziri Mkuu amekuwa akipita kila kona, na waziri mkuu aliyokuwa anakutana nayo ni mambo ya kusikitisha sana. Sasa basi, huyu ndiye adui rushwa ambaye kila wakati bado Watanzania tunafikiri tuko katika zile zama za kale. Na waomba Watanzania tuwe na utamaduni wa kutumikia Watanzania, sio kujitumikia sisi kwa sababu ya dhamana tulizopewa na wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu anafanya kazi kubwa sana, na mimi Niwe mkweli, sijawahi kushuhudia katika serikali yoyote yanayofanywa na huyu kilanja mkuu eti yakafanywa kipindi hicho. Hapana, sijawahi kuyashuhudia, ila ninayaona sasa. Jambo jingine la tano limetokea kule Rukwa. Rukwa kuna hii kampuni inaitwa Faruk Contractors ambayo ilihujumu mradi wa maji. Huyu mkandarasi huyu alihujumu mradi ule wa maji, na kazi aliyokuwa anafanya ni kujinufaisha na kuwafanya raia wale wateseke wa Tanzania waliopiga kura, wanaolipa kodi, kitu ambacho kilimuibua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na kwenda kukifanyia maamuzi. Sasa je, Watanzania tunataka nini tena? Hawana Jumapili, hawana sikukuu, hawana Jumamosi. Hawa viongozi wa serikali wanafanya kazi usiku na mchana. Lakini jingine ni swala la kukatika kwa umeme katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Yaani zile jitihada zilizofanywa na waziri wa nishati zilikuwa zimenifurahisha mimi kama Mtanzania. Zamani unakaa na shida ya umeme mpaka wiki nzima na hakuna anayewajibika wala anayefanya chochote. Leo waziri ananyenyuka na anakwenda katika eneo la tukio na watu wanawajibishwa. Hiyo ndio Tanzania tunayoitaka. La mwisho ambalo nataka niliangazie ni kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Rais ya kusema, je, Stiegler's Gorge itaendelea kujengwa?
Lakini saa nyingine ukishajiuliza mateso ya watu ambao wanayapata, inakubidi useme lazima mimi nifanye, nilikuwa ni lazima nifanye mimi.
Je, ndege zitaendelea kununuliwa? Ni hiyo, sikiliza.
Ukiangalia namna ukiiacha nchi, je, hii miradi kweli itatekelezwa? Je, nikiondoka leo Stiegler's Gorge itajengwa? Nikiondoka leo Standard Gauge itajengwa? Je, nikiondoka leo ndege zitanunuliwa? Mbona hazikununuliwa miaka yote? Hapo ninapojisikia ninasema lazima nifanye kazi. Unajiuliza, vituo hivi 352 vimekamilika kujenga, tumeokoa roho za Watanzania wangapi maskini? Kweli niondoke niwaache hawa kwa sababu tu ya unafiki wangu kwamba natakiwa niondoke, nimechoka? Hapo ndipo ninapata nguvu za kusema lazima niendelee kufanya kazi. Na ndio
Watu wameidadavua kauli hiyo vibaya. Nataka niwaambie waliodadavua kauli hiyo vibaya, sisi sasa kama Watanzania nataka tuelimishane. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati anatoka madarakani alituachia viwanda zaidi ya 60. Viliuawa na Watanzania wenyewe ambao walikuwa wana haja ya kuihujumu nchi yao na kuwaruhusu wale wageni waendelee kufanya Tanzania kama ni shamba la bibi. Hali ambapo kama tungeendelea kuwa na vile viwanda leo tungekuwa taifa ambalo tunaangalia mambo mengine, si viwanda tena. Sasa baada ya kuondoka rais, baada ya kuondoka hayati baba wa taifa, yale makampuni yaliuawa. Ndio wasiwasi ambao hata mimi leo ninao. Je, atakapoondoka Magufuli tutapata tena ndege? Tutapata tena mtu wa kutuangalia sisi kama maskini wa hali ya chini? Je, mimi nakuuliza wewe Mtanzania ambaye wewe ndio umeweka katiba, unaona Magufuli hicho kiatu alichokivaa kinamfaa ama kinampwaya? Na kama kinamfaa, kwa nini asiendelee basi? Tufanye utaratibu wa lile karatasi linaloitwa katiba tukalichakata upya, rais huyu aendelee.